Nimeweza kuvumilia kwa siku 4 tu. Sijui wewe mwenzangu umeweza vipi kuzidisha siku zaidi. Ama ni wewe unateseka kuliko mimi na hausemi? Sio sawa. Walau basi useme nijue kuwa sote tunaelea katika boti ile ile ya kunyanyasika. Nipate faraja. Katika miaka yangu 20 ya kuishi na wewe, sijawahi kukumbwa na hali hii ninayojisikia. Nina wivu mkali mno. Ni wivu wa uzeeni huu. Nahangaishwa na hisia za huenda sikukumbatia vya kutosha, na sasa kuna viumbe wengine wananionyesha jinsi ulivyo wa thamani. Viumbe wanakukumbatia usiku na mchana, na wote wamefurahishwa na ujio wako. Kinachoniuma ile haki ya sikio lako kunisikiliza, niliitumia vibaya, na sasa natamani urejee tena kwenye maisha yangu. Nikunong'oneze kuwa wewe sio maana halisi ya pengo lako halizibiki. Mama, wewe sio pengo, bali mimi ndo nishakuwa kibogoyo. Sioni kama nilikaa na wewe kwa muda wa kutosha. Sidhani hata jasho langu kama ulilifaidi inavyotakiwa. Sikujua haya mama, wakati ambao nilitakiwa kujua. Nikaishi na wewe kwa kuamini utaendelea kunivumilia siku zote za ukaidi wangu. Nilibaki kujisemea, acha niwafanyie wengine. Wewe ni wangu tu. Nitakufanyia wakati mwingine. Kumbe ulichoka kusubiri na haukusema, ukaamua kuondoka zako. Mama, yani ukaweka mkakati moyoni mwako kisha ghafla ukanitoroka. Kweli mama, unahisi ulifanya maamuzi sahihi? Nachojua bibi zetu walitueleza mtoto kwa mama hakui. Na wewe kwa kinywa chako ulinitazama kama mtoto siku zote, kiasi kwamba nikajisahau. Leo hii unayasaliti maneno yako na nikimbia. Na haujanikimbia mimi, umenikimbia kwa sifa za kunikomoa. Hakika umeniweza mama. Si ulitaka unionyeshe idadi ya watu wanaojali kuhusu wewe? Sawa, niliwaona. Walikuja wengi mno kuliko wale waliokuja katika sherehe zangu zote za kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwangu. Mshindi ni wewe mama. Unapendwa mno kuliko ninavyopendwa mimi. Sitaki kubishana tena. Naomba yaishe sasa, urudi kwangu mama. Rudi na sitashindana na wewe tena. Mama yangu, mimi kinachonikondesha ni wivu na jeuri yangu yote, siwezi kuvuka mipaka na kukufuata huko ulipoenda. Fedha zangu, marafiki, kiburi na jeuri vyote vimeshindwa kunisaidia walau wazo moja tu. Na nitaongea nini ili unielewe? Nimebaki na wivu. Mama, kama ulitaka kunionyesha ni watu wangapi wanaweza kudondosha chozi kwa sababu yako, basi nimegundua mimi ulivyokuwa unanipendelea sana, ulivyokuwa unalia kwa sababu yangu. Shangazi zangu walilia na wengine kupoteza fahamu. Hata wale majirani ambao niliwahi kuamini hawaipendi familia yetu, nao walishiriki ushenzi wa kuandaa jengo la kukuficha wewe. Mama, kumbe ulikuwa umeyapanga haya mambo mapema. Kati ya vitu vyote duniani, Ukachagua kuhamishia upendo wako katika udongo. Kweli mama? Ni mimi pekee nilikosa shukrani ama ni dunia nzima? Yaani ukachagua kujificha huko. Ninaumia mama. Usinidanganye umemfuata baba yako. Wala usijifiche katika kivuli cha hata wewe na mama yako umeamua kwenda kudeka huko. Mimi sio mjinga wa kiwango hicho. Najua umenikimbia mimi ili nijionee maana halisi ya wivu unaua. Mbona wazazi wengine ni waelewa, wanawavumilia watoto wao, wanaishi nao walau miaka 70 hadi 80 huko. Kweli mimi ukanipa miaka 20 tu ya kuishi na wewe, halafu ukanidanganya unatamani kubeba mjukuu kutoka kwangu. Umenisaliti mama. Hakuna ulichotaka kutoka kwangu. Ungelitaka hayo, ungeweza kunivumilia. Mchwa, funza na majongoo kupewa upendo wa dhati dhidi yangu, huo ni unyanyasaji bana. Haya, unataka nikamwambie nani nikipata hasara katika biashara zangu? Ni nani umemuacha kwa niaba yako anisisitize tena juu ya umuhimu wa familia? Ona, haujaacha mtu yeyote na unafurahia mama. Futi 6 sio nyingi mama, ila najua hata nikija huko bado chaguo lako sio mimi tena, bali yeyote unayefurahia naye huko chini. Utanikataa na nitaumia maradufu ya sasa. Labda utasema hujawahi kuwa na mtoto kama mimi, au wanaokupenda huko watanisimanga na kunionyesha kwa vitendo maana halisi ya kupenda. Au ukute hata haupo tena katika hizo futi 6, unaendelea kunikwepa na umekimbilia mbali zaidi ambapo kamwe sitaweza kupafikia. Yaani nipo kama zuzu huku. Watu wananiuliza kwani nilikuwa bado nanyonya? Na hapa natambua kuwa wewe ulikuwa zaidi ya maziwa ya utotoni. Ulikuwa zaidi ya huo mgongo ulionibeba. Na pengine wewe ni zaidi ya nani kama mama. Bado wapo wanaoduaa na kuniuliza, kwani wewe ni wa kwanza kukimbiwa? Na hapa natambua kumbe kukimbiwa sio mashindano. Eti ukikimbiwa na wengi unakuwa mshindi, au ukiwa umewahi kukimbiwa sana unazoea. Mbona sizioni dalili za kuzoea na badala yake naugulia wivu tu. Na kwa makusudi ya mwisho kabisa ukachagua kunihadaa kwa kuambia watu waliandike jina lako juu ya madongo haya, madongo yanayokanyagwa na wanadamu. Niendelee kujidanganya kuwa upo hapa na mimi, kumbe unaendelea kufurahia na wengine. Mnanizomea, mnanicheka, mnanisikitikia kwa wazimu wangu wa kupiga mayowe katika madongo haya, nikijidanganya kumwaga matone ya machozi ya kulowanisha unikumbuke. Ninachosahau ni kwamba umechagua kunyeshewa na mvua kila iangukapo. Ni kipi cha kukushtua uguswapo na chozi langu? Haupo katika madongo haya mama, mimi nakataa. Haupo katika hizi futi 6. Popote ulipojificha, yeyote anayekupa upendo wa dhati uliokosa kwangu, tambua kuwa ninaugulia wivu mwanao. Pumzika kwa amani mama, mama yangu.
Simulizi hii ikawe angalizo kwako. Kwa yeyote unayempenda, mwonyeshe sasa kuwa unampenda. Usisubiri akutoroke ndo uanze kuelea katika majuto na mafundo ya machungu. Na walazwe pema peponi marehemu wote walioondoka katika maisha yetu, angali tunawahitaji sana. Mwandishi wa simulizi hii ni yule yule aliyebobea kuandika riwaya na simulizi fupi za maisha, George Ian Mosenya, unayeweza kumpata kwa simu namba 0718433115. Msimulizi wako ni mimi Agnes Hosea. Unaweza kunipata kwa simu namba 0625979265 au unaweza kunifuatilia katika mitandao yangu yote ya kijamii, natumia Agnes Hosea. Hadi wakati mwingine, asante.